Sawa. Kwenye tunaenda kwenye ule mchongo wetu au ulikuwagana naye?
Nafikiri lakini hana umuhimu sana.
Live lakini nataka tu.
Hana umuhimu sana maanake kule si wewe ndio ulihusika kila kitu wewe.
Yeah.
Yeye ulimwagiza tu akaenda. Mwenye kumaliza mchongo wote ni mimi na wewe. Kwa nafikiri hana umuhimu sana.
Basi fresh.
Kwa hapa nafikiri leo lazima tumalize.
Yaani ndio maana kisa cha kukupitia na tunaondoka pamoja.
Nafikiri haina shida, leo lazima tumalize kwa sababu si unajua majukumu na majukumu mengi.
Ndio hivyo.
Basi nimwite wife hapa tumwage, asije kushangaa tu watu watupo hapa. Angel mama.
Haina.
Be.
Sio muda tutarudi. Kwa
Naona shemeji yangu.
nampenda sana mke wangu mwanamke. Yaani usiniambie kitu kuhusu huyo mwanamke.
Shem vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Unafanya mambo huko njaa si unajua?
Ah, usiwaze.
Au sio?
Kwa mimi nafikiri huo mchongo hatuchelewi. Kikubwa ni kuta mapochopocho. Si unajua mume wako yeye mambo mengi. Mwanamke umenichelewesha. Hai, mtulie basi.
Shem, andaa msosi mwingi.
Naye.
Si unajua mimi mwenyewe leo nini?
Basi ngoja tukuache. Sawa mke wangu. Basi poa, bye.
Okay.
Mzee bye. Baadaye basi.
Bye.
Poa.
Mambo kama kawaida.
Fresh. Poa.
Da, afadhali nimekuona, nimekutafuta sana.
Nipe mchapo.
Haya, poa. Da. Yaani hapa nilikuwa naumiza sana kichwa kuhusu wewe, unajua. Niambie.
Poa.
Mambo yanaendaje? Naona unapata maji baridi kama kawaida yako.
Kaka hivi.
Sasa leo mimi kuna issue moja nataka kufanya.
Ishi gani?
Yaani kuna issue moja inaniumiza sana kichwa. Unamfahamu jamaa wangu yule ambaye nakujaga naye hapa tunakunywa kunywa kidogo nini tunafurahi furahi hapa.
Nampata.
Ah, yule baby mami wake si unampata yule?
Nampata kabisa.
Bwana, sasa nikwambie kitu. Yule mtoto mimi namuelewa mpaka sio vizuri. Yaani namuelewa mpaka yaani mpaka sio vizuri rafiki yangu.
Kwa hiyo unataka tufanyaje rafiki yangu labda?
Yule pale mimi namtaka. Sasa kama namtaka, nataka hii issue tuicheze mimi na wewe ili tuweze kuvunja ile ndoa yule mtoto aje kwangu.
Sasa mimi yaani kwanza mimi nitaanzaje sasa kuvunja ile ndoa?
Mchezo mdogo sana. Mchezo mdogo sana. Afu endapo mimi utakapofanikisha kuifanya hii issue, faster faster mimi nakucash kama 50 hela. Uendelee.
Kwa hiyo
Sasa sikia. Mimi nitakutumia namba sawa ya yule mke wa mshikaji wangu. Sawa? Afu wewe utamaliza mchongo. Hakikisha ukosei. Au sio? Yaani maliza issue kimya kimya. Yaani wewe mwenyewe utafurahi. Mimi nakukubali sana ndio maana nimekutafuta. Shida maisha. Au sio? Basi baadaye.
poa.
Haina noma.
Baadaye basi.
Haya, poa poa.
Shogangu. Safi, wewe ndo mke wa Mabula?
Eh, ndo mimi mke wake.
Nimemwona mume wako hapa anaelekea guest na mwanamke achumweni.
Yuko wapi? Guest. Okay.
Ndo maana yake. Fanya haraka, wewe si ndo mke wa Mabula. Nimemuona mume wako anaelekea guest na mwanamke.
Okay, nakuja sasa sasa hivi.
Nikaushie basi, tukaushie.
Audio Jungle.
Birthday yako kunialika.
Hii wewe unazaliwa mwezi gani?
Halo, soma tuone hii message tuone.
Wa tisa.
Mbona mwaka jana hukunialika?
Kwani nini mwanangu?
Ah, wewe hata siamini kilichoandikwa huko.
Mwaka jana tuanze.
Wewe haiwezekani wewe.
Mwenyewe sijaelewa hiyo message mwanangu. Hajataka kwako. Kilichotokea hapo.
Haiwezekani wewe, mke wangu hawezi akawa guest wewe. Mke wangu yupo guest.
Sasa go get go.
Acha kuzingua wewe, haiwezekani.
Hiyo SMS vipi?
Hem, tuenzetu.
Mwanaume leo mimi.
Wewe unafanya nini hapa? Hem, sikiliza.
Hebu subiri kwanza. Ngoja kwanza.
Sikia sasa nielekeze.
Subiri kwanza.
Njoo hapa.
Subiri kwanza.
Tokea hapa wewe.
Nasogea ndio.
Wewe.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza shehe.
Wewe. Kaa huko wewe, ngoja.
Ngoja kwanza, subiri kwanza.
Humu unafanya nini?
Nafanya nini tukinisi nimekufuata wewe?
Wewe mwanamke, wewe unafanya wewe.
Ngoja kwanza. Shemeji yangu. Kwa nadhani kuna mambo mengine tunaweza tukayaongea nyumbani.
Utaongea nyumbani wapi? Umeona anachokifanya huyu? Wewe umeona anachokifanya huyu?
Sisi ndio tunasema hapa tuondoke, tunajidhalilisha mbele za watu bwana.
Kanizalilisha mimi kabla ya hapa wewe, umesikia?
Eh?
Sasa naomba wewe sikiliza, kaa huko.
Ah, ngoja kwanza tukaongee naye nyumbani.
Umesikia? Naomba nisikilize.
Wewe unataka kuniambia mimi ninachokiongea sio, si ndio?
Sikuelewa unachoongea. Unachoongea wewe ni matakataka, sawa?
Tukaongee naye nyumbani, watu wanasema hapo, watu wanapita hapa, watu wana
Nitaongelea nyumbani wapi wewe? Huyu guest anafanya nini? Huyu ni guest anafanya nini? Umesikia? Waamuzi naochukua.
Ah, usimfanyie hivyo.
Waamuzi naochukua.
Ah, usimfanyie hivyo.
Wewe naomba niache. Tena unyamaze. Sawa? Akati na muoa ukwepo, akati natoa posta ukwepo. Umesikia mwanamke? Ninachokufanyia hapa ni fundisho kwa wanawake wengine wajinga wajinga kama wewe.
Ngoja usimfanyie, unaona ulichokifanya?